Lakini ukitaka mashindano, tushindane na kufanyia wananchi kazi, tushindane ni nani anafanya kazi zaidi, tusishindane na mambo ya ukabila, tusishindane na mambo ya vita, tusishindane na mambo ya matusi, tushindane ni nani anaweka bidii kusaidia watu ya Kenya bila ubaguzi. Nyumba 5,000 ni watu 25,000 ambao watapata manyumba yao, sio ya kukodisha, na wao hawangekuwa na nyumba nzuri kama sio hii program ya affordable housing. Hii ndio itatuondolea mazingara duni, nyumba duni Kenya. Tukiendelea na hii project ya affordable housing, in another 10 years, 20 years, 30 years, hakutakuwa na slum, hakutakuwa na nyumba ambaye ni duni. Wananchi wengi, majority, watakuwa na nyumba nzuri kama hizi tunajenga hapa, na hiyo ndio itafanya Kenya itoke third world iende first world. Na mimi nimeambiwa hapa kuna vijana zaidi ya 400, karibu 500, ambao wanafanya kazi hapa, na wengi ni vijana wa hapa Kitale. Hawa vijana kama sio hiyo project hawangekuwa kazini, wangekuwa wanazurura huko, na saa ingine labda wanatumiwa vibaya na wanasiasa kupiga kelele kwa mikutano. Tunajengea mama mboga masoko ya kisasa, ndio wawache kufanya biashara yao wakipigwa na jua, wakipigwa na vumbi, wakikuwa kwa matope. Tunajenga modern markets katika hii Trans Nzoia. Tuko na markets zile tunajenga hapa Kitale, kule Kiminini tuko na Kiminini Modern Market 181 million shillings. Ingine pale kunaitwa Bikeke tunajenga soko. Ingine pale wapi? Kolongei kwanza, pale Kachibora, Cherangani, hapa Kesogon tutaweka soko. Hata hii Maili Saba lazima tuweke soko, kwa sababu tuko na pesa ya kutosha ya kujenga masoko ya mama mboga kila sehemu ya Kenya. Lakini ukitaka mashindano, tushindane na kufanyia wananchi kazi, tushindane ni nani anafanya kazi zaidi, tusishindane na mambo ya ukabila, tusishindane na mambo ya vita, tusishindane na mambo ya matusi, tushindane ni nani anaweka bidii kusaidia watu ya Kenya bila ubaguzi. Hawataji barabara, hawataji maji, hawataji soko. Kazi yao ni nani aende, sijui nani ataenda, nani atarudi. Hiyo haiwezi kuwa ajenda. Ule ataenda, ule atarudi, ni mambo ya wananchi kuamua, na wakati ya kuamua haijafika, ni next year. Tulizeni boli, siku ya maamuzi iko next year, na mwenye kuamua sio wewe, sio wewe unapiga mdomo huko ukisema one term, ukisema one must go. Mwenye kuamua ni mwananchi wa Kenya, mwananchi wa Trans Nzoia, mwananchi wa hapa Maili Saba ndio atapiga kura. Ni kweli, si kweli? Si nyinyi ndio kuamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtasema nani MCA, nani mbunge, nani governor, nani senator, nani women rep, nani rais? Ni wale wataamua ama ni nyinyi mtaamua? Ni wadosi wataamua ama ni nyinyi mtaamua? We are going to create jobs for the young people of Kenya. They will not be available to be goons, to be hecklers, to be bloggers, or to be voting machine to elect you when the time for election come. Pale Maili Tatu, affordable housing, manyumba 1,000 ambaye inajengwa pale, na wameandika vijana 5,000, vijana 500 wale wanafanya kazi hapo. Site moja peke yake imeajiri vijana wa Kitale 500 pale Maili Tatu, affordable housing 1000 units at a cost of 2.7 billion. Na bado hii Kitale tuko na site zingine mbili ya affordable housing. Pale kwa land ya prison tunaweka nyumba 2,000, itagharimu Kenya shilingi bilioni 4. Hiyo itakuwa phase 1. Alafu tuende phase 2, another 2000 units, 4 billion shillings. Ukilinganisha pesa ambayo tunaweka kwa affordable housing, markets na hostels ya wanafunzi hapa Trans Nzoia, 15.5 billion shillings.
Hapa Trans Nzoia peke yake.
Kuna wale walikuwa wametangaza ya kuwa wanataka ugavana hapa, wanataka upresident hapa Trans Nzoia. Lakini wakati walichunguza rais wakaona ni mlima ambaye haiwezi ikabomolewa, wakawachana na hiyo safari, wakarudi kuomba two term ya ugavana. Kwa hivyo, Your Excellency, hapa watu washajua Rais William Ruto ni two term.
Two term.